Lazima nitatingisha, ngoja nifumbe kabisa hivi.
Fumba. Action.
E bwana, kuna huyu anayefahamika kama Kicheche kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ameamua kushare videos pamoja na picha zikimwonyesha jinsi ambavyo amepata wakati mgumu akiwa anaigiza. Tunafahamu hivi sasa anafanya vizuri sana huko kwenye YouTube, amekuwa na mashabiki wengi sana na wadau wametokea kumkubali sana. Lakini kama hujafahamu, jamaa ameanza kuaso kipindi kirefu sana, amekuwa akitumia nafasi kwenye Instagram huko, kwenye TikTok, lakini pia nafasi imekwenda kuonekana vizuri kwenye YouTube, kwani kajingolea umaarufu mkubwa na kwa muda mchache sana. Sasa kuna kile ambacho amekishare siku hii ya leo masaa machache na kuandika ujumbe hapa. Ujumbe ni mfupi tu ambao unamaanisha Lambalamba Part 3 soon, director ni Baba Asma, cameraman ni Adapepa. Sasa ukitazama jinsi ambavyo video hizi zimewekwa, zimeibua hisia kwa watu kuja kucomment na kuona jamaa kweli anapambana, maana yake kajiwekea pamba kama mtu ambaye anazikwa hivi, afu yuko ndani ya shimo, afu anachota mchanga wanamwagia usoni. Bwana, kuigiza ni noma kweli kweli. Ukitazama hapa kama mtu ambaye hujajitolea kweli kweli au hujaamua kusema nafanya kazi, kufanya hivi kwako itakuwa ni ngumu. Kwani kaingia kwenye shimo ambalo limechimbwa kama anazikwa hivi, alafu wamemlaza ndani humo na wanamwagia mchanga akiwa yuko hai kabisa, sio kwamba amefariki. Uione mtazama hapo, na mwisho wa siku akainuka. Mambo ya uigizaji hayo, na hivi sasa jamaa anafanya vizuri kweli kweli. Sasa nitakusomea kile ambacho kimewaibua mashabiki hapa kuja kucomment na wengi kuonekana wamependa jinsi ambavyo jamaa anajituma. Sasa nitakusomea baadhi hapa ya comment ambazo amekuja comment wadau. Kuna huyu Kinasa Msukuma anasema utakufa mbwa wewe, pumbavu zako, na emoji ya kucheka sana. Alafu Kinasa akaja kumjibu nitakufa kwa ajili ya Watanzania. Umeona? Kwa Watanzania huko mlipo, mnaposoma comment hizi mjue jamaa yuko tayari kufa kwa ajili yenu. Uigizaji huo. Kuna huyu anasema Kicheche hii sini, alafu akaweka emoji za kucheka. Huyu akaja kucheka pia na yeye Kicheche kamjibu hapo. Huyu anasema huna kazi mbaya bro, emoji za fire nyingi sana. Huyu anasema mbwa wewe utakufa. Tunafahamu maneno haya ya mbwa wewe ni maneno ambayo yanatawala sana kwenye Instagram huko na mitandao siku hizi. Kasema sana emoji za kucheka hapo. Kicheche kaja kuweka emoji za kucheka sana. Huyu akasema nimemuona Doko hapo. Nadhani kuna mtu anaitwa Doko hapo. Huyu anasema umetisha mbwa wewe. Kama nilivyokuambia neno hilo mbwa wewe linatumika sana hivi sasa. Kuna huyu anasema angalia mzee, mwisho wa siku atakuzika kweli hao. Maana una kipaji. Kuna wengine anatumia nguvu kuzika kama na hasira vile. Sasa huyu anasema utakufa wewe kweli wewe Kicheche. Huyu anasema utakufa mbwa wewe, acha sifa, na emoji za kucheka nyingi sana. Huyu hapa anasema mbwa lamba lamba. Nadhani ni hiyo series ambazo amekuwa akizitoa kwenye YouTube na mpaka hivi sasa zinaendelea kutembea kweli kweli. Nimeangalia tu baadhi ya episode ambazo ameziachia kwenye YouTube, ziko nafasi ya juu. Jamaa anafanya vizuri na kiukweli kama hujapata nafasi ya kumtazama, hebu nenda kamtazame. Unaweza kumuona kama chizi chizi hivi, lakini anachokifanya kwa YouTube kinapendwa kweli kweli, na hizo series ambazo anazitoa kwenye upande wa YouTubetrending zinafanya vizuri kinoma noma. Kuna huyu anasema bwana umetisha kinoma noma. Huyu anasema bwana timu kubwa sana. Bwana niliona wakati unaanza kufanya nikajua mwisho wako ni mzuri na utafika pakubwa sana. Huyu anasema kuwa makini, maigizo yoyote ya kifo huwa yanakaribisha kifo. Bwana, hao ndio mashabiki kupitia kwenye kurasa mbalimbali huko. Na kama una nafasi ya kucomment basi unaweza kucomment hapa kupitia kwenye YouTube channel yetu, utakomentisha kinoma noma. Lakini tazama video hiyo, nitakuachia na sauti upate kusikia jinsi ambavyo wanafanya jambo hilo, lakini pia na video nyingine wakiwa wanambeba sasa kumpeleka kwenye sehemu hiyo. Natamani sana kuiona hii episode na mimi nitafanya juu chini nione jamaa ilikuwaje na muonekano wake ulikuwaje baada ya director kufanya kazi yake pamoja na editor naye kufanya kazi yake. Niachie maoni yako, utakomentisha kinoma noma. Kumbuka napatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Nikuachie ujumbe hapa na swali kwako wewe mdau wangu. Je, ungekuwa ni wewe ndio unazikwa hivyo ungekubali? Niachie kwenye comment hapo. Msasa kisasa zaidi. Bye bye kwa sasa.
Kicheche.
Hapo hapo.
Si mwenyewe anacheka huko.
Jinga limenyanyuka. Njoo tena, njoni tena.
Lile pembe limetoka afu limeingia matakoni kwa mtu.
Njoni tena.
Limemdondoka Kicheche, limeingia matakoni kwa mtu.
Ile sura ya Kicheche tu nimechukua.
Pembe.
Hii inachukua wote sasa nyinyi.
Waambieni wageuka wana.
Nani kaingia na pembe matakoni jana?
Mwenyewe hata
Kaingia nini? Pembe.
Nimevuka nimeingia kupata habari ya.
Ni hana macho kijua.
Stand by.
Ndio.
Action.
Bismillah.
Tulia. Usifumbe macho, usitingishe macho.
Lazima nitatingisha, ngoja nifumbe kabisa hivi.
Aya, fumba. Action. Tena tena piga lingine. Kubwa. Pole.
Pole Yes.
The best comedian.
Woka. Lamba lamba party 3.
Mbwa sisi. Watu wa mitandao, media, guys, hebu mheshimuni Kicheche. Acheni kufananisha na watu wajinga wajinga, watoto wa TikTok wale. Watoto wa TikTok wale. Wale wa clip za dakika moja moja. Huyu anachekesha dakika 18 na unacheka mwanzo mwisho.
Hamna maji.
Wananiuzi.
Hamna maji.
Wangu na vitu vya kipumbavu.
Lamba lamba part 3.
Mchanga umeingia machoni, hamna maji.
Soon. Hamna maji hapo on YouTube.
Inaingia Mleteni maji, mleteni maji.
On YouTube.
Osha mikono kwanza kama ina
Taka shoti yake huyo.